Nianze kwa mfano huu. Hivi ni nani anaweza akawa sahihi au bora kati ya ndugu hawa wawili ambao wanaona ndugu zao ndani ya fence umo nyumbani mwao au umo ndani mwao wanauana, wameshaua watu kadhaa humo ndani na wengine wameweka kwenye vyumba vya mateso, wanawapiga mwao, damu zinamwagika, lakini kuna ndugu mmoja anakimbia, anapiga kelele, anakimbia na huku akifukuzwa na wale ndugu walioua wenzao, anakimbia huku akiwindwa na wale ndugu walioua wenzao, anakimbia, anapiga kelele, anasema jamani, kule kwenye nyumba yetu, kule nyumbani kwetu, ndugu wanauana kwa sababu ya mali, ndugu wanauana, ndugu wanauana kwa sababu ya mali. Kati ya huyo anayekimbia huku akiwa anawindwa na wauaji wa ndugu zake mle ndani, au huyu ambaye ameamua kukaa kimya kwamba mimi kikubwa nasali, kikubwa naomba, mi nitawakabidhi mikononi mwa Mungu tu hawa wanaoua wenzao, mi nitawaombea Mungu mwenyewe alete haki, nitawakabidhi kwenye ulimwengu wa roho. Mi kikubwa biashara nafanya, watoto wanaenda chooni, mi hivi wale wanaoteswa wale watamuonaje huyu aliyekaa kimya? Kwa sababu kama ni jasiri ilitakiwa awe anawashika wanaoua mwenzake, anapiga kelele huku akiwa anapambana wanaoua wenzake. Lakini kumuona hivi, tutamwona kweli ni jasiri amekaa kimya tu, anasema mimi ni jasiri, sijakimbia, mimi sio mwoga. Kwa hiyo ni jasiri? Huyu anayeteswa sio atamwona huyu ni mnufaika wa, yuko pamoja na hao wanaonitesa, hawa wanaoniua. Kwa sababu kimya kinamaanisha hayo mambo yanayoendelea ni sawa, hayo mambo yanayoendelea mimi nanufaika nayo hivyo hivyo. Kimya wakati watu wanalia wanateseka, kimya sio hekima. Msemaji mmoja alisema watu wabaya hustawi kwa sababu ya ukimya wa watu wema, kwa sababu watu wema hawachukui hatua iliyotakiwa, na ndio maana watu wema huendelea kuisha. Hivi Daudi, Elia, Yesu, Paulo na Musa ambaye nikusomea mfano wake, walipokimbia ili watafute suluhisho la kudumu, kweli walikuwa waoga? Kweli hawakuwa rohoni? Kweli hawakujua kupigana vita katika ulimwengu wa roho? Hebu nisome katika kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huku, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga yule Misri, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Kweli Musa alienda kutoka ikulu akaenda kuchunga ng'ombe kibarua kwa miaka 40 kwa mateso makali. Lakini walau akawa anasema siwezi nikawa naona ndugu zangu wanateswa, mimi sina la kufanya na nikae kimya, afadhali nikimbie. Kule alikoenda kwa Yethro alimwambia sababu, mimi nimekimbia kwa sababu moja mbili tatu. Akakaa akapewa kazi, akawa anafikiri nini kifanyike. Baadaye Mungu akasema inawezekana wewe ndiye uliye na moyo wa dhati juu ya ndugu zako, acha nifanye kila namna nikuwekee jambo la kuokoa ndugu zako. Kweli hawa wote ni waoga, ni wajinga, hawana Mungu, hawana hekima. Wewe uliyepata mara kama chura, wewe ambaye ndugu wanauawa, huna la kusema, unajali mambo yako tu, hakuna hatua stahiki unayochukua iliyo tayari hata wewe upate madhara, ufe kwa ajili ya ndugu zako. Hata ikiwezekana uache vitu vyako, uonyeshe kabisa ni kwa sababu ukubaliani na kuuawa kwa ndugu zako. Wewe ndo jasiri? Wewe kweli ndo wa rohoni? Wewe kweli ndo unajua kupigana vita katika ulimwengu wa roho? Vita vyetu sio vya mwili na damu, sio je? Hey. I say, sawa. Mwaka huu kama hutakimbia nchi kwa kama strategy ya kuiponya nchi, Basi pambana ukiwa ndani ya nchi, aliye ndani na aliye nje au anakuona kwamba kweli unapambana ili kupata suluhisho la kudumu juu ya uteka, utumwa, uchungu, maumivu ambayo nchi yetu inayapitia na itayapitia kwa muda mwingi unaokuja, kama mimi na wewe hatutafanya kimojawapo kitakachoshinikiza mabadiliko na kuwatoa wamwaga damu katika mamlaka na kuingiza watu wenye utu kwenye mamlaka ambao baada ya hapo tutaona nuru ya kuishi, hasa watu wema au tusio na hatia. Pendekezo la kukimbia nchi ni kama ni pendekezo la mtu fulani ambaye anakuona ni kama mjinga, kwa nini ukimbie? Inawezekana ulichokifanya hapo umekimbia kuliko waliokimbia. Unachokifanya hapo wewe ni mbaya kuliko hao wanaokimbia, na inawezekana wanaokimbia na huko wanakokwenda, wanakokuwa, wanapiga kelele kwamba jamani, kule ndugu zetu wanauawa, ndugu zetu wanatekwa, ndugu zetu wanateswa, ndugu zetu wanaonewa. Inawezekana hao ndio Wasamaria wema, ndio watu wenye akili, ndio watu wenye hekima kuliko uliyekaa na haufanyi chochote na unajihisi ni jasiri. Jasiri sio hivyo, na ujasiri sio hivyo, na hekima sio hivyo. Nikupe mfano ambao nitafafanua pia na kwenye familia yetu ulitokea. Mfano ni kama familia ambayo baba alikuwa na mali, baba amefariki, alikuwa na mali, alafu aidha alikuwa na wake wawili, watatu, wanne, na kila kwa mwanamke ilitokea familia, ama alikuwa na watoto wengi. Mwisho wa siku, katika wale watoto aidha wa familia moja, kikundi kimoja kinapiga hesabu na kujua hizi mali zinatakiwa zitunufaisha sisi wawili watatu, au wengine wajinga wajinga hawa hawajui utamu wa mali, hawajui mali ilivyo na thamani kuliko hata uhai. Sasa pengine wewe ni Msamaria mwema, wewe si mtu unayetaka zile mali, na pengine si mtu unayefafanua kuhusiana na sasa hawa waache kuwatesa wengine, hata kama wanataka mali wachukue tu mali, wasiue wenzao. Alafu hawa wanaotaka mali hawa wanakuwa na kikundi chenye nguvu au wanakodisha kikundi chenye nguvu ambacho wanaanza kuwakamata wanaojua hawastahili kuwa sehemu ya hizo mali. Wanawakamata, wanapiga na malungu, wanavunja mikono, wanapaswa vichwa, wanapaswa kwenye mwili, wanakatakata na mapanga, wamewafunga mikono na miguu, wanawaburuta kwenye matope, wanawafunga kwenye vyumba vya mateso. Wewe ambaye pengine wamekuona kwamba wewe hizo mali wala vifo walivyosababisha kwa watu wengine wewe havikusumbui. Nataka nikujulishe hivi, yule anayeteswa kwa mali ambazo ni zao, anateswa tu, pengine anataka kuuliza jamani, hizi mali mgawanyo wake unakuwaje? Anateswa au wamemhisi tu kwamba kesho na kesho kutwa huyu atakuwa mbona haambatani na sisi, kuua wengine, kesho na kesho kutwa atatudai hizi mali, atasema na mimi hizi mali niwe sehemu yake. Yule atakayekuwa anateswa pale, wewe usemi lolote, atakuonaje? Nataka nikujulishe kwamba wakati mwingine hekima ni kile kitendo cha kwamba unaweza ukawa unakimbia pale, unatoka pale, kwa sababu pengine kusema lolote unajua watakuua, watakutesa na wewe. Lakini hekima wakati mwingine ni wewe kukimbia pale, utoke pale, unaenda kwingine kuomba msaada kwa watu wengine mahali pengine, kwamba jamani, mimi kule ndugu zangu wanauana, mimi kule kuna ndugu ambao wanaua wenzao kwa sababu tu wanataka wajihakikishie zile mali ziwe zao. Nasema hivi kwa sababu Bila shaka umemsikia Mwigulu ndiye ambaye amekomaa sana, wanatuonea wivu kwa ajili ya rasilimali zetu. Sasa muulize Mwigulu Nchemba, wanatuonea wivu kwa sababu ya rasilimali zenu na nani? Hizo rasilimali zinamnufaisha nani zaidi ya kukinufaisha kikundi chenu tu? Rasilimali za nchi ya Tanzania ziliweza kabisa kumfanya kila mmoja ajengewe nyumba standard, kila mmoja awe anapewa posho la hongera wewe kuwa Mtanzania, rasilimali tu za Tanzania. Lakini leo hii hizo rasilimali zinawaacha vitoto vyenu tu ndo vimatumbo na vimatusha hivi, vimasaja hivi, hivi mbovu hivi vinatusu mara vitoto vyenu tu, vitoto vyenu na nyie ndo mnatembelea magari ya kifahari na kuishi kwenye nyumba za kifahari. Ni rasilimali zenu wanaonea wivu, rasilimali zenu na nani? Sina Abduli tu, sina Kikwete tu, sina na wa mtandao tu, wana mtandao tu, kikundi kidogo ndo rasilimali zenu. Watu wanaopiga kelele ndani ya nchi na nje ya nchi wanawaonea wivu nyie kuua watu kwa sababu ya rasilimali zenu. Hizo rasilimali ambazo kwa sehemu kubwa inawezekana tu kabisa mabandari, milima, mbuga za wanyama, madini na mikodi mbalimbali mnaweka, mna mikono yenu hapo. Yani kuna namna wewe, kuna mzigo unaingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona watu ni kama wanajaribu kusogea sogea hapo, wanatuonea wivu kwa ajili ya rasilimali zetu. Rasilimali zenu Mwigulu na nani? Mkijitahidi sana mumejenga choo, choo tutaenda kunya nini? Hapo ndo mnasema mmeleta maendeleo, ama mnajenga mimashule kwa sababu mnajua kazi ya mimashule ni kutengeneza machawa, wanafiki, waoga, ambao mwisho wa siku mkiwamegea tu laki 2, kamshahara ka milioni 1, 500,000, watakimbia kwenda kuua wenzao. Mkiwapa kiposho cha 500,000, milioni 1, milioni 2, watakimbia kwenda kuua wenzao na maisha yao, kwanza kupiga kelele za kwamba hii ni kazi nzuri, kuua, kutesa, wachache kula, wengi kuteseka, ni kazi nzuri. Sisi shule na mfumo wa elimu na vishule vinavyojengwa na aina ya mafundisho alivyo walimu wanaofundisha mpaka matokeo ya aliyejifunza haimtengenezi kuwa na akili. Shule tunazojenga ambazo, kwa sababu pia tunafahamu tuki rasilimali za nchi zikizalisha pengine trilioni 10, 20, tunaweza tukachukua bilioni 2, bilioni 200 tukajenga jenga vishule, kwa sababu vishule ndio vinaonekana ni kama maendeleo makubwa, si ni jengo likubwa, lakini wakati trilioni 9 point something na bilioni 800 mumegawana gawana wenyewe. Sisi rasilimali wanatuonea wivu, rasilimali zetu sisi, rasilimali zetu zinafanya nini? Afadhali wakati wa Magufuli vilionekana, lakini vilionekana mabarabara, maflyover, mandege na nini, ila nyewe kwa sasa hivi hata mungeshtuka, ingawa hamwezi kushtuka kwa hapa, hamwezi kushtuka, hata mshtuke tuonepo kibarabara, kwa sababu sasa hivi mnachimbwa chimbwa tu, nabaki mishimo, mavumbi. Hata mtutengenezepo kibarabara hakina kazi yoyote. Hata hivyo mnaenda kutoa, mnaenda kujionyesha ni wa huruma, muue watu wenyewe, alafu mwanze kutoa misaada na kuonyesha lugha za huruma. Una huruma wewe? Na mijinga inayohisi pengine nyie mmetulia, mmeshapata sasa hivi, namna tusameane, yaishe yaliyopita si ndwele, si mnajua mna miaka mitatu minne ya kula. Hii mijinga inayojua pengine nyie mmejirudi. Kila mtakapotaka kupanda ngazi, kupata nafasi, mmeshajua kila mtakapotaka kupata nafasi nyie mtatumia njia ya kuua, kwa sababu mmeshajua njia iliyobaki pekee ni kuua. Lakini je, kutubu kuko hivyo? Kwa mujibu wa Biblia, mkitaka msema tunatubu, kutubu kuko hivyo? Hakuna kutubu kuliko mwacha mtu kwenye nafasi aliyopo, kwenye hadhi aliyopo, kwenye thamani aliyopo, kwenye cheo alichopo. Saa alipotaka kutubu au Mungu alipotaka kumsamehe, wote waliotaka kutubu, kutubu kabisa, wali resign, wali step down, waliondoka kwenye zile nafasi, wakaacha sasa Namna ya kwamba hapana, utu wa watu una thamani kuliko nafasi yangu. Kukimbia wakati mwingine ni lugha ya unyenyekevu na ya kujali. Nikupe mfano kwenye familia yetu sisi. Baba yetu sisi, baba mzazi wa mimi, Mzee Dickson Mwakipesile, alikwenda kufanya kazi za migodi nchini Zambia. Baadaye maisha akampiga mwaka 90, akarudi mwaka 89 mwezi wa 10 akarudi. Aliporudi akakuta kwenye nyumba ya mzee Mwakipesile, Mwakipesile ishafariki, bibi yetu ishafariki Ndemange. Kwa hiyo wadogo zake, alikuwepo dada yake mmoja, lakini kwa Wanyakyusa mwanaume ndiye anayekuwa mkubwa hata kama mdogo, taratibu zao za zamani. Kwa hiyo alipokuja mzee Dickson, kwa sababu ndo alikuwa wa pili kuzaliwa katika waliokuwa hai wakati huo, walikuwa kama 8 wa familia moja. Wale wadogo wakasema, sasa amekuja baba, acha tumurithishe akae nyumbani pa mzee Mwakipesile, babu yetu Mwakipesile. Kwa wakanunua ng'ombe, wakafanya sherehe, wakawaita ndugu, jamaa, marafiki, wakaja pale, jamani, baba yetu amerudi, kwa hiyo akae hapa. Mzee Dickson Mwakipesile akaanza kulima pale. Wenyewe wadogo wakasema, sisi tutakuwa tunalima kwa chini, wewe ukae hapa juu kwenye uso wa eneo letu. Kaanza kulima pale, akapanda migomba, makahawa, vikawa vimestawi kweli kweli, vimestawi. Sasa wadogo wa baadhi wakaanza, hapana, haki sawa, haki sawa, haki sawa. Mzee akaanza, hapana, mlinipa nyie na nyie mmechukua maeneo huko kwenye maeneo mengine huko chini, na inawezekana mimi sio kubwa kivile, inawezekana tu ni sawa na nyie mliochukua. Hapana, haki sawa, haki sawa, haki sawa, haki sawa. Mzee akaanza kung'ang'ania. Mama akawa anaikumbuka historia kwenye familia yao, palikuwa na mtu wa mama mwingine. Mzee Mwakipesile alikuwa amezaa, alikuwa na wake wengi. Ni kama kuna taarifa ya kwamba kuna siku palikuwa kama msiba, wanaimba kwa sauti kubwa, alafu baadaye zilionekana tu damu, damu za kutosha, damu, na kuna mtu pale akawa hey, ndo hivyo, akawa ndo hivyo. Sasa mama akajua kama yule ilikuwa ndo hivyo kwa sababu ya haya maeneo, na sisi inawezekana itakuja kuwa ndo hivyo kwa sababu ya haya maeneo. Mama akawa analia pale akiwa anajua lolote itafanyika juu yetu sisi. Mimi nikawa nimeokoka mwaka 2002 kwa sababu tayari palikuwa na mgogoro mkubwa sana wa lolote itafanyika hivi vile vitu vigawanyike. Mimi sikuamua kusema baba ana haki, after all hakuwa na haki kivile. Kwa hiyo nikaamua kuongoza juhudi za kununua eneo tofauti na pale. Tukanunua eneo KKK, Kimo kijiji kitulivu, na eneo inajulikana sana kama KK Tukuyu Rungwe, barabarani tu, barabara ya Kyela Mbeya, boda ya Malawi kwenda Mbeya, barabarani tu. Tukaongoza tukaenda kununua eneo. Nika watu wa kanisa tulikuwa kama wanaume 8 kwenye kanisa tulikuwa na sali, wakanisaidia kwenda kufyatua tofali, tukajenga nyumba, tukawahamisha wazazi. Ile ilikuwa sababu ya salama, ambapo tu baadaye sasa walipobaki kule, ndugu jirani wapo kwanza wakawa wanawashambulia wadogo zake, nyie mmemtendea vibaya kaka yenu, mmemfanyia hivi, lakini tayari tumeepusha migogoro, na sisi tulienda kuishi sehemu ambayo kwa sasa hivi lile eneo lishageuka kuwa hot cake. After all, wazazi wetu walikuwa wamezeeka. Kule nyumbani ulikokuwa kwenda kuteka maji ilikuwa ni milima na unaenda nusu saa unafuata maji, lakini tukawaleta sehemu ambayo pana maji hapo hapo yanakuja nyumbani, umeme unakuja hapo hapo. Sisi kule kwenda kufuata sehemu ambako utaenda kufuata umeme ni kilomita kama 2 au 1.5. Unafuata umeme uliko kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali zinazohusiana na umeme, lakini tukaweka sehemu ambayo umeme uko pale pale. Ilikuwa ni kama woga, ilikuwa kama ujinga.
Lakini baadaye ilitufanya tuwe na thamani hata machoni pa waliokuwa waking'ang'ania zile mali, kiasi cha kuwa tayari hata kutaka sisi turudi tupate zile mali kwa heshima kubwa. Halikadhalika mimi niliwahi kuwa na ushirikiano wa kikazi na kibiashara na dada yangu. Baadaye paliinuka maneno yanayoonekana ni kama nanufaika sana mimi. Kwa sababu nilikuwa mhubiri, niliamua kuacha zile biashara, na nilipoona mgawanyo unatufanya tuingie kwenye mgogoro mkubwa, niliamua kuacha kila kitu, nibaki na uhubiri. Kwa bahati mbaya, neno kuacha kila kitu alikumpendeza dada yangu, lakini wapambe machawa wakawa, hapana, hapana, huyo ni mbaya sana, huyo ni mbaya sana, hizo mali, huyo ni mbaya sana. Kwa bahati mbaya, kipindi hicho hicho dadangu akafariki. Alipofariki ilipitia umo umo, wapambe wachawa kaua dada yake ili apate mali. Mimi nilikabidhi kila kitu, kila kitu, ili nibaki tu na mambo ya uhubiri. Baada ya muda, wengi walikuja kuniona mimi nilikuwa shujaa, mjinga, lakini kwa shujaa mwenye kuona mbali, kwa sababu mambo mengine ambayo inawezekana yaliendelea yanaweza yasiwe mazuri sana kukuhadithia hapa sababu kuna siku kama Mungu anaridhia, tunaweza tukaja kuonekana ni kwa kiasi gani Mungu alitusaidia kuamua vizuri katika mambo mengi, hata yale ambayo uliwahi kunitukana. Kukimbia kama hautachukua hatua za kuwakataza wanaoua na kutesa wenzao, wewe ni sehemu ya hao. Lakini ukikimbia huku unapiga kelele kutafuta msaada kwa watu walio karibu na familia yako na watu wako, ama walio mbali waingilie kati, inaweza ikawafanya ndugu zako wanaoua wenzao wajue kabisa kwamba na wenyewe wako kwenye hatari kubwa, kwa sababu ya watu wengi ambao wamenyosha macho yao, wameelekeza macho yao kwao. Wanaweza wakatafuta namna na wao kukimbia au kujificha ama kuacha kufanya mambo ya udhalimu, utesaji, utekaji, uuaji wa kila wanayeona kwamba anaweza kuwa mwiba kwa rasilimali na mali ambazo wamesha hakiki kwamba ni mali yao. Najua ni jambo gumu. Wengi mnajua hamjahesabu gharama, na wengi hamyawezi maisha ya kuishi uhamishoni, kuishi kwenye mapori, kuishi ugenini. Ni ukweli ni magumu sana. Kama unapenda kula vizuri, unapenda kulala vizuri, na unaamini utakuwa unalala hivyo, au unataka sana uje upate kulala vizuri, kula vizuri, ukweli maisha ya uhamishoni yana unyanyasaji, yana upweke, yana hatari. Huenda wakati mwingine unaweza hata mpaka ukawa unafikiria kwamba acha tu niende kwenye nchi yangu, niende kwenye mji wangu, niende kwa watu wangu, acha tu wakaniue watu wangu, yaishe. Lakini vyovyote vile, kuwa mbali na kupiga kelele kwamba jamani, ndugu zetu kule wanauana, ndugu ambao wanataka mali na rasilimali ziwe za kwao peke yao, wameshajimilikisha sasa, wanaishi watu wengine wanaweza kupata sehemu. Jamani, kule wanawafanya vibaya dada zangu, kaka zangu, mama zangu, wadogo zangu, wazazi na jirani kwa namna kadha wa kadha. Mimi natoa ushauri, najua ni mgumu, lakini mtu hubadilika akishasikia sana. Taongea tena na tena, na najua unaweza ukasikia sana, baadaye ukaona nifanye kimojawapo. Kila kona kukiwa na sauti inayosema hapana, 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 hapana. Aidha uko pale pale unasema hapana, hapana, au unakimbia, umekimbia, unasema hapana, hapana, hapana. Sauti hizo zinaweza zikawachosha wauaji ama wanaowasaidia wauaji ama wanaotumiwa na wauaji, Wakaona sasa itoshe, au acha na sisi tukimbie, tujifiche, tujiuzuru, ama tupishe watu wenye utu wasimamie hali ya mambo ambayo inaweza ikaondoa huzuni, kilio, maumivu, kuonewa, dhuluma, ubinafsi, ambavyo sasa ndio mtindo mpya wa maisha katika nchi yetu. Asante na hongera kwa kunisikiliza.